Amani ya Bwana iwe nawe msikilizaji na mtazamaji wa 255 Gospel TV. Karibu kwenye simulizi za Biblia. Leo tunamtazama mmoja wa mitume wa Yesu, mtu muhimu katika historia ya kanisa na Ukristo kwa ujumla. Alizaliwa kwenye mwaka wa kwanza kabla ya Kristo na alikufa kati ya mwaka 65 na 67 baada ya Kristo. Anaitwa Simoni au Simeoni, mtoto wa kiume wa mzee Johannes, au Kiebrania anatambulika kama Zebedayo wa Betsaida, lakini aliyekulia mjini Kapernaum, mji uliopo pembezoni mwa ziwa Galilaya na Genesareti. Yeye pamoja na mama mkwe wake na familia yake waliishi kwenye mji huo, huku Simoni akifanya kazi ya uvuvi kwenye ziwa la Genesareti akiwa na mtumbwi wake mwenyewe. Yeye na mdogo wake Andrea mwanzoni walikuwa wafuasi wa Yohana Mbatizaji. Baadaye Andrea alikutana na Bwana Yesu siku ile Yesu amekuja kubatizwa kwenye mto Yordani. Wakaenda pamoja nyumbani kwa Yesu na kesho yake Andrea akampeleka kaka yake Simoni kwa Bwana Yesu. Yesu alipomuona kwa mara ya kwanza akampa jina la Kefa, kwa Kilatini Petrus, lenye maana kwamba mwamba, na ndiyo maana hata leo Simoni anatambulika kwa jina la Petro. Kabla hajapewa huduma ya kitume, Simon Petro alikuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana. Wakati huo huo akiendelea na kazi yake ya uvuvi hadi siku ile alipoitwa na Bwana aachane na uvuvi na afuatane naye kila mahali. Wakati huo alikuwa kazini kwake pamoja na mdogo wake Andrea na baba yao Johannes. Baada ya mafundisho ya Bwana mlimani, kuponywa kwa mtoto wa askari kule Kapernaum na baadaye mama mkwe wake kuponywa malaria, Petro alipewa huduma ya kitume pamoja na wanafunzi wengine 11 akiwamo mdogo wake Andrea. Hapo ndipo alipoanza utumishi wake na huduma ya kitume. Mara nyingi Mtume Petro anaonekana ni mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa Bwana Yesu, kiasi cha kuwa tayari hata kufa. Pia anaonekana mtu wa imani kuliko mitume wenzake wote, licha ya madhaifu yake kadhaa aliyokuwa nayo. Hata hivyo, mtume huyu machachari alikuwa mtu mwenye wasiwasi sana na hofu kubwa juu ya maisha haya. Yapo mambo kadhaa yaliyotokea kwa Mtume Petro peke yake ambayo hayakutokea kwa watume wengine. Na mambo hayo ni kama Bwana kutumia chombo chake cha kazi, yaani mtumbwi ama boti kwenye huduma yake, kutembea juu ya maji, kutumwa kwenda kuchukua fedha kutoka kwa mdomo wa samaki, kuwa msimamizi ama kiranja wa mitume wenzake, kumtambua Yesu kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kumkata sikio mmoja wa maaskari waliokuja kumkamata Bwana Yesu bustanini, lakini pia kumkana Bwana hadharani kwa sababu ya woga na kadhalika. Mtume Petro anadaiwa kuwa ndiye aliandika Injili ya Marko akimtumia Yohana Marko ambaye alisafiri naye sana kwenye miaka ya mwishoni mwa utumishi wake, kama alivyomtumia Silvanus kuandika nyaraka zenye majina ya Petro wa kwanza pamoja na Petro wa pili. Inadaiwa aliuawa kwa amri ya Kaisari Nero kule Roma mnamo mwaka 67 after Domino kwa kusulubishwa msalabani kichwa chini miguu juu, baada ya kukataa kuuawa kwa kukatwa kichwa kama alivyouawa Mtume Paulo miezi michache iliyopita kwa amri ya Nero huyo huyo. Hadi leo kaburi lake liko mjini Vatican, Roma, ambako kumejengwa jengo kubwa sana la kanisa Katoliki lijulikanalo kama Basilika ya Mtakatifu Petro. Je, unajifunza nini kutoka kwa mtume huyu wa Bwana Yesu kama wewe mtumishi na Mkristo uliye na imani hii hii aliyehubiri na kuifia Mtume Petro? Basi tuandikie kile unachojifunza kutoka kwa Mtume Petro hapo kwenye comment. Na usiache kutufuatilia katika simulizi nyingi za Biblia ili kujua mengi kuhusiana na watumishi wa Mungu ambao tunao na tunawasoma kwenye Biblia. Amani ya Bwana ikawe nawe.